Askari wa jeshi la zimamoto mkoa wa Mbeya wanatuhumiwa kutoza tozo kwa vitisho wakitumia silaha na kuwaweka mahabusu wachimbaji wadogo wa madini wilaya ya Chunya mkoani Mbeya na kutotoa stakabadhi kwa mujibu wa sheria. Tuhuma hizo zimetolewa na wachimbaji hao mbele ya mkuu wa wilaya ya Chunya Mhandisi Maryprisca Mahundi katika ukumbi wa Sapanjo Chunya mjini.
Walisema nilipe milioni 6, lakini nikamwambia milioni 6 sina uwezo wa kuilipa. Akasema utalipa milioni 4, na yenyewe nikakataa. Nikasema siwezi kulipa milioni 4. Akasema sasa mzee utalipa shilingi milioni 3,500,000. Nikamwambia hapa mimi nina milioni 1,700,000 tu. Akasema kwamba sasa utakapokuja tutakumalizia nini? Ukileta milioni 1,800,000 tutakumalizia, ukimalizia tunakupa nini? Risiti yako. Sasa kwa kweli nazungumza serikali, na sisi serikali ndio tumeiamini. Nikasema basi nitakapokuja nitakupa hii hapa hela. Nikiwa na mwanangu mmoja, mtoto wa ndugu yangu, alikuwa amenisindikiza akijua Chale anakwenda kuniweka mahabusu. Basi mimi nikampa ile, lakini nikajiuliza na 700,000 nikampa.
Ukampa ile milioni 1.7.
Lakini baadaye akanipigia simu nikasema, ndugu yangu, muda huu wa masika kazi ni ngumu kweli kweli. Akaniletea message ya vitisho kama vile katoto tumekachapa, halafu wanasema wewe bado unakwenda huko huko, nitakurudia, nitakuja kuchapa tena, yani lugha za vitisho. Nikaipokea ile message nikaisoma, nikasema sasa kama mimi ni mdeni wa serikali halafu ninalipa halafu ananiletea vitisho kwa nini? Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi ni moja ya watu ambao nimefika ofisini kwako, lakini sikufika kwa nia mbaya kwamba Chale, na wewe ni shahidi, sikusema kwamba Chale amekula rushwa kwangu au amefanya nini, lakini alipokea shilingi milioni 1,700,000 za kwangu na message aliyonitumia vitisho ninayo kwenye simu yangu. Ukitaka kamati ya ulinzi na usalama ninayo. Ni
Kama polisi wanasema uko wapi? Yaani walifika pale Maweru wakawa wananitafuta. Wakasema najua uko kwenye kikao, akasema hamna, wakaingia ndani kwamba mimi nimejificha ndani. Baadaye nikaona simu ya Ali huyu askari ananipigia, nikamwambia niko kwenye kikao na mkuu wa mkoa. Nilipotoka nikamuuliza Ali kulikuwa na nini? Akasema sisi watu wa fire, lakini walishatoa vitisho kule, lakini wakasema huyu atatufuata. Kwa hiyo toka hapo kwa sasa hivi mimi sikuwahi kuona nao tena. Kwa hiyo sina lolote kwa mwaka huu. Ile miaka mingine tulikuwa tunalipa.
Mlikuwa mnalipa shilingi ngapi? Hizo laki mbili.
Milioni 1, unalipa milioni 1,500,000, basi risiti inakuja 200,000. Hivyo ndio tumeendea na maisha hayo. Ila mimi nimesema yani fire ni tatizo, simage ukweli. Yani fire ni tatizo. Yani mpaka mimi niliwahi kujiuliza kwa sababu kwa mara ya kwanza yani aliyewahi kuguswa na fire kwa vitisho mpaka nikasema mimi maisha yangu sijawahi kufanya vurugu zozote, sijawahi kupelekwa polisi. Lakini nishawahi kukamatwa nimeanza na plant pale Nyatula. Nilikamatwa kule nikaletwa hapa, alifika pale kuta mimi nimeweka yale mafire, fire extinguisher mawili huku na huku, alafu tumeweka na yale mandoo tumeandika kabisa fire. Tukajaza mchanga. Akanibeba hapo, akanileta hapo, kaniweka ndani wakati Kabakaki ndo alikuwa mkuu wa kituo. Sasa nikasema kosa langu nini? Kwa sababu mimi nimeweka hizo fire na mchanga nimeweka, wakasema inatakiwa kibali. Nikasumbuliwa sumbuliwa, nikatoa hela, yakaisha. Nikaona bana nifunike kikombe mwanadamu apite, ndio nikasema ndio sehemu ya maisha, yakapita. Kwa hiyo mimi sikutaka kuchangia hii kitu, lakini tatizo lipo na tatizo ni kubwa. Na tunayemfahamu sisi ni huyo Chale, kwa sababu ndio anakuwa kama kiongozi, yani ndio boss pale. Kwa hiyo tunatoa hela, risiti zinakuja hivyo ndogo ndogo, basi yanaendelea na maisha.
Nilipe milioni kwanza, niliambia milioni 6. Baada ya kupishana kule kwamba mbona hizi taarifa hatuna, serikali imefanya hivi vitu lakini viko wazi, lakini hatujaelezwa wala hatujaelimishwa. Lakini baadaye, baada ya kuachana naye siku hiyo hapo Mbeya, alipofika huku sasa nikaenda kumkuta kituoni polisi, aliponiita ndipo akanambia kwamba basi itabidi nilipe milioni 2. Na wakati huo mimi milioni 2 nilikuwa sina. Kwa maana hiyo nikawa nimetoka. Nilipoondoka sasa ikafikia tena siku nyingine, huu mwezi wa 3 ndipo kaniita tena. Kwa bahati nzuri nilikuwepo hapa wilayani, ndipo nikaenda pale kituoni polisi, nikawa na hiyo pesa nikiwa basi sasa nikapunguze, ndio nikaenda nikapunguza hiyo milioni 1.
Ulipewa risiti?
Sikupewa risiti. Baada ya kudai risiti niliambiwa kwamba risiti mpaka nimalize hiyo milioni 2 yote. Kwa maana niliachana naye akawa amekwenda. Kwa hiyo toka nimeachana naye siku hiyo hajanipigia simu tena.
Abdalla Maundu ni kamanda jeshi la zimamoto mkoa wa Mbeya, Amekiri kupokea malalamiko katika ofisi yake na huu ni ufafanuzi wake.
Nilipata malalamiko mbalimbali kutoka Chunya kwamba kuna baadhi anakwenda kule wanaenda kufanya ukaguzi na kuwatisha wateja. Ofisi kama ofisi imewaita hao wakaguzi na wamechukuliwa baadhi ya hatua. Hatua ambazo zimechukuliwa dhidi yao, kwanza kusimamisha kwenda kufanya ukaguzi maeneo hayo kwa kuwa hawatumii elimu waliokuwa nayo kuwafahamisha wananchi. Hilo la kwanza. La pili, kwa kitendo walichokifanya, hatua za kinidhamu zitachukuliwa dhidi yao. Niwasihi wananchi, wanapokuja wakaguzi kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, cha kwanza lazima wapate elimu ili waweze kujua nini kinachoendelea. Elimu zaidi ya kujua kinga na tahadhari ya majanga ya moto. Cha pili, watoe ushirikiano wa kufanyiwa ukaguzi maeneo yao, kwa kuwa jeshi halijawa kubwa kupita kiasi likafika mpaka vijijini. Kwa hiyo elimu wanayopewa kwa ajili ya kinga ya tahadhari waizingatie. Na swala lingine, wahakikishe baada ya kupata elimu ya kutosha, basi waendelee kulipa kodi za serikali au tozo za Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ambazo zinaingia moja kwa moja kwenye mfuko mkuu wa taifa. Niwaombe sana wananchi wasitishwe, wasibugudhiwe na wala wasinyanyaswe kuhusiana na ukaguzi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Pindi watakapopata madhara hayo, wapige 114 kwa ajili ya kutoa malalamiko yao. Ingawa hii namba mara nyingi inatumika kwa ajili ya dharura, lakini nitakuwa tayari kusikiliza malalamiko ya wananchi wanaofanyiwa bughudha na wakaguzi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Chunya Mhandisi Mary Prisca Mahundi amesema wachimbaji wanapaswa kutozwa na kupewa stakabadhi kwa mujibu wa sheria.
Ukitoa hela yako dai risiti, dai risiti. Hiyo ndio swala la muhimu. Kwa hiyo ninawasihi tuache kulipa hizi tozo, kodi, shuru, tusifuate milango ya nyuma, tunyooke. Na hiyo milango ya nyuma wala haisaidii serikali, anakula mtu binafsi.
Licha ya tozo hizo, wilaya ya Chunya haina huduma ya gari la zimamoto, hivyo janga lolote la moto hutegemea gari kutoka Mbeya umbali wa kilomita zaidi ya 70 kutoka jijini Mbeya. Taarifa hii ya Ezekiel Kamanga kutoka wilaya ya Chunya mkoa wa Mbeya imesomwa kwako nami Hadija Bwera wa MbeyaYetuOnlineTV.